Sasa ndio huyu Cynthia naye.
I want to buy that gumball because Cynthia bought one the other time.
No. Wewe ulibuy kitu ingine Cynthia akipandi one the other time. Sasa tuone ni how much kwanza. Nasema clearance, wacha tuone. Haisemi pesa. Shida isemi ni pesa ngapi, Jimmy. Tungejua pesa labda ningekuchukulia moja at least. Sasa Jimmy amekaa kwa kati.
See, you see? Batman.
Akwa?
See Batman, he's gray.
Oh.
Can Jimmy buy Batman?
No.
It's Batman.
Kwa nini Jimmy unapenda Batman? Hiyo sio mzuri kupenda vitu mbaya.
Like, because I always seen it.
Tuende wapi? Nafikiri hapa tujapata vitu ya muhimu. Wacha kushika hapo, ndio nimekwambia Cynthia ukae ndani. Kisumbua, hey. Nataka hizi socks muda na sijui shida itakuwa ni pesa ngapi. Nataka socks kama hizi muda. Sijui. Nataka kujitafutia socks. Cynthia, what are you looking for?
Can I buy?
Can I buy something, Cynthia?
Hey, hey.
Helmet. Cute one.
Pink working.
Na hii ni kubwa.
Pink working.
Mbona leo karibu everything ni clearance hapa? Vitu mingi ni clearance. What's going on?
Mommy, stop, Stop, stop. Those helmets, because the helmet that Cynthia has is for that, the bat.
Okay. Cynthia amepata helmet anavaa sasa.
A bat helmet. It's a bat helmet for using that bat.
My boy, umelala ukaamuka? At least uko sawa. Unajua Jimmy amekuwa mgonjwa. Hata mimi nimekuwa mgonjwa pia. Sasa yako sawa. Unaona uso yake unaweza ona imetoka, lakini saa yako sawa.
Mommy, can I get a bat?
Oh, this one.
Yeah.
It's expensive, Jimmy. Mulipata vitu mingi baada ya Cynthia. Maybe next time. Let me see this one. You guys mulikuwa na hii kitu kama hii. Si mulikuwa nayo? Do you remember, Jimmy?
Yeah. Oh, this is the kind that you had.
Mulithrow wapi?
But yours is just orange.
Na hizi sasa huwezi jua.
This is the kind, Mommy. This is it.
I know.
Orange. Orange.
Lakini hawajasema ni ngapi shida.
Oh, these are the ball things.
Oh, a lot. Hiyo ni mingi sana.
Oh, yeah. Oh,
Aya, rudisha Cynthia ndani. Rudisha hizo ni heavy, si unaona?
Orange. Buy a yellow one.
Haya, kujeni tuende.
What if you buy a yellow one of those?
Cynthia, kuja tuende.
Can I buy this one?
No. Shida waruhusu ununue moja. Ingekuwa anauza moja ningekununulia. Unajua Cynthia, tumenunua vitu yako mingi. Unajua pande yako. Jimmy, unataka kupoint nini kwa mama?
No, I try. It looks all yellow. Now give it. Brown.
Eh, na inakaa chonjo hii Jimmy angependa.
I want it.
Hebu chukua. Chukua, wacha tuende tunu. Cynthia, Cynthia, give it to Jimmy.
Yellow. It looks yellow.
Okay, give it to Jimmy, mama.
Yellow. It looks yellow. It looks yellow.
Ya, yapea Jimmy kwa mkono.
White. That looks yellow.
Nataka kujua Jimmy penye ziko ni wapi, ndio tukutafutie yako moja.
Oh, wow,
But saa hii
Mom, Mom. Get
this one. Hey, ni cute.
What
Hii haikuangi haina anything, wanaweka hiyo ndio isiharibike. Usitoe.
Wacha tutaenda tuone the other side, there is more of them. Ameona aka ka bag ni cute. But Cynthia, kwa baada yako umeshapata bag mingi nini? Umeshapata mabags.
I want it.
Hasa mimi kuna kitu nahitaji. Nimetaka towel za jikoni yangu za mikono kunawa, nimeona zina didimia na hapa hawajaweka price. Sasa sijui price ni wapi.
A stadium.
Sasa nilikuwa nimeanza video hii nikiwa
Stadium.
shopping. Lakini nilikuwa busy, shughuli kiasi. Sasa sisi nafikiri tumekuwa na shughuli moja mbili tu kuonyesha kukula. Najua watu walikuwa wengi na kuchukua saa zingine video kwa watu wengi inasumbua. Sasa nikaamua kuacha, lakini Tumekula kukula, tumeshiba.
Kula kukula.
Sasa tunaenda nyumbani saa hii.
Yep.
Unajua hapa saa hii venye unaona hivi ni saa 1.
Na 29.
Saa 1 na 29.
Kuna nusu.
Wow.
Bado mwangaza iko mingi.
Saa 1 karibu na nusu.
Yes, there is, Cynthia. Yep, sasa hii tunaelekea kwenda home. Mama Jimmy wangu ameshiba vizuri, si ndio Mama Jimmy?
Nimeshiba kabisa.
Yep.
Niko sawa.
Nzuri. Nimeshiba, nimekula sana huko.
Ah, siku hizi Baba Jimmy hakuli sana ni kama
Ya, nimefurahi juu unajua nilipakua chakula yenye sikujua nitashiba hivyo. Sasa nimefurahi juu unajua niko najaribu kupunguza kukula siku hizi na naona ni kama tumbo yangu ina shrink, inaanza kushiba haraka. Sasa hiyo ni mzuri sana. Sitaki kunona hapa Amerika. Amerika lazima uchunge kukula.
Unajua Baba Jimmy anajaribu kunini kupunguza. Sasa alianza kama diet kiasi hapo nyuma kidogo.
Lakini Mama Jimmy anakaa kudharau diet yangu.
Ah, sijadharau. Kwa nini?
Ni ukweli. Juu wewe unaona bado nakula excess.
Ah, lakini yani uchukulii serious sana.
Sana.
Sasa alikuwa ameanza hiyo akafanya nini akawacha.
Hmm?
Not amekuwa anafanya bado. Yani anaoji. Tuseme anakula lakini yani akuli, anachunga tu kukula. Sasa ona washosho wako kwa mazoezi. Masaa kama saa hii.
Eh, sasa tu mzuri ya kutembea.
Na city inakaanga mzuri juu unajua unaweza tembea hadi late.
Hata kwetu unaweza, ni venye hatutembeangi.
Eh, huko unaweza pata labda unakutana na sungura uokonge, ukutane na deer.
Sasa Sungura hiyo ni mboga. Hiyo utaiogopa ni-
Unaweza kutana na umbwa mwitu kwa njia usiku.
Hakuna, maybe usiku, lakini saa hii venye mwangaza iko tu sawa.
Kwa saa iko sawa.
Pengine uone deer na hata hiyo naye ni mboga inakuogopa.
Hiyo ni mboga, hiyo kikuone yesi mama.
Ah, hiyo ni ngumu.
Ukiona yenye inatoka mbio sana ni kama iliponea chupuchupu wakati wa hunting. Sasa inasema tu hapa hapa nikisimama, kama nilijiokoa sasa nikisimama hapa ndamalizwa.
Yenyewe hii mwaka tutafanya hunting kweli.
Last year mlifanya. Last year ni Enoka tu peke yake.
Round hii sijui kama kuna mwenye atafanya hunting.
Nafikiri wanaweza fanya, sijaoni kama watakosa.
Juu hawajapanga panga, lakini wanaweza.
Umekuwa mwezi wa ngapi? Wa 11.
Oh man. Hii light unaona, ingekuwa nimeenda huku ingekuwa afadhali.
Wewe ina kutime sana.
Eh, inani time. Kuna light tu fulani, stop light hapa kwa njia yetu ya kwenda nyumbani. Inani time Mungu na complain, watu wananicheka nikicomplain. But mimi inazimanga tu mara mingi nikikaribia tu na ina turn red.
Eh, na anachukuanga shortcut.
Kuna shortcut fulani napitia kwa banki kama nimeiona mapema ya kutosha na naenda huko.
Anapitia kwa banki hapa kando. Kabisa yeye anafanya hivyo.
Lakini nikichelewa na inabidi nisimame. Uzuri kwa hiyo light hawezi simama muda.
Sasa hii tunaenda nyumbani kabisa. Watoto mme have fun. Hmm?
Birthday ya Cynthia.
Unajua mtu mwenye hata inafaa kuwa amechoka saa hii labda ni Cynthia.
Eh, Jimmy alilala mchana.
Jimmy alilala mchana.
Hata Baba Jimmy. Lakini alilala tu kidogo.
Yeah.
Kelele ilikuwako mingi, si ndio?
Ngoja kombu nywele ya Cynthia. Hii nywele hata sijui nifike nyumbani niende nifunge tu nini mbili. Nywele ya Cynthia.
Itakuwa masaa imeenda lakini.
Unaona hata yangu naye nilitoa. Nikai naye inafaa nitengeneze.
Yep. Yeah, ni hivyo hivyo.
Na sai hapa sai kwa njia ukipita utaona madeer ziko.
Saa kama hii inafaa kuchunga.
Hata ni bahati kukosa deer. Na kitu inashangaza tulienda fishing na hatukuona deer. Hiyo njia ikosangi deer zinakuanga mingi. Lakini unaona hiyo side
Pengine saa. Pengine ilikuwa masaa yake haijafika vizuri.
hiyo njia ya side ya na siku moja tuendeko kwa Lin what? Hotel ile.
Lyndhurst. Tunaweza jaribu siku moja.
Kienda huko kwanza wanakujua ni bei kali.
Sasa wanaweza kuwa bei kali. Sijui.
Daddy, what if you buy a truck?
It would be interesting.
Ukienda yani unaenda unaonja tu vyakula vidogo vya kujaribu uone. Huko wanakujua.
Oof.
Unaenda huko kuna penye wanaenda fireworks. Huko ndio tuko tunaongelea fireworks. Sasa nafikiri huko wanajua familia kina Papa Jimmy yako na hoteli huko.
Wanajua.
Sasa unaweza enda huko hata kwa nini? Iko lake.
Yep.
Ama wanaweza tupea boat bure. Nini?
Sidhani.
Ya kuendesha.
Lazima hawa pengine wa rent.
Wao wanaanga pia.
Nafikiri yani wako nayo ya kupea ya kurent, nafikiri yani wanakurentishia.
Ama unasema sisi ndio tumekuja sasa, ndio tumeanza kuundako vipesa vihela vihela tangu tutoke Kenya.
Nafikiri uende kukiongolea sio mbaya. Tuko na boat, tunaweza tuna boat yetu.
Lakini ni jokes. Oh, lakini tuko na boat. Mtawatch video inakuja mambo mbaya.
Yani si yetu lakini yani kwa boma tuko na boat yenye tunatumia.
Tuko na boat.
Sasa hiyo ni mzuri.
Sasa hiyo mtawatch ni mambo mbaya.
Mama Jimmy ameendesha boat leo, amefurahi. Ni kama amependa kwa maji sana.
Hata sijui mimi, unajua kitambo nilikuanga na uoga, siku hizi kama uoga imeondolewa tu kabisa, yaani hiyo kitu imekemewa vizuri kabisa.
Hiyo ni mzuri.
Sasa siku hizi kitu yote ni kama nikifanya hata siogopi. Mimi kwanza kama kuna kitu nilikuwa naogopa kando na nyoka nini, maji.
Choka.
Kwa naona tu maji kama bahari hivi kubwa, kichwa inaanza kuuma, kizunguzungu, uoga. Yaani naona tu ni kama nimeshaanguka ndani nimeenda. Lakini hiyo saa hii niko sawa kabisa.
Sasa uko sawa.
Hata wakati tulifika hapo nini, lakini manyoka zilikuwa we. Hiyo mawe hapo inafaa kuchunga.
Cynthia, keep your balloon back there.
Manyoka zilikuwa na kiburi.
Mama Jimmy aliona ndio nyoka inatuchungulia akaita ati nyoka ya kiburi ama hii nyoka iko na kiburi.
Lakini mi naona labda ama zinajua wazungu wanaiombolezea, wanaipombeleza. Unajua Kenya ingekuwa Mwafrika anainda anasuaga. Sasa hapa walijua tu labda wazungu wamezoea kuna huruma kwa wanyama.
Hata kama haikutafuti kukuua, haijakusumbua.
Kwa sababu hata nyinyi mnashikana mnatupa.
Sasa iache tu ikae.
Wewe uko tu sure zingekuwa tu ni Mwafrika alishika nyoka angeachilia. Nyinyi mnashikanga na mnaweka na mnaachilia iende.
Yeah, lakini bora tunajua yani yenye si ya sumu.
Hata yenye ya sumu mnaachanga.
Yes. Ya sumu tuliaipata tu moja.
Mmeua. Oh.
Na hiyo haikupona.
Hiyo.
Iliuawa hiyo.
Oh. Sasa nafikiri sisi wacha tuendelee nyumbani ka safari. Video ishie hapo.
Yep.
Mtaona hiyo mwanzo yenye nimefanya. Ilikuwa shopping, fanya vitu mingi na wache vitu fun, lakini tena kuchoka, unajua tumekuwa nyumbani leo. Na hata tena mimi ni mgonjwa sasa. Tena mmekuwa wagonjwa.
Mama Jimmy, Mungu akusaidia pona haraka.
Nafikiri ni hivyo tu.